Ikiwa inaendelea na mchaka mchaka wa kukabiliana na gonjwa hatari, gonjwa la corona. Moja kwa moja taarifa za kimichezo siku ya leo tarehe 20 ya mwaka 2020, kocha mkuu wa Yanga ameweza kuvunja kambi ya Yanga na amempa program maalum Morrison. Nadhani kila mtu anamfahamu Morrison, hasa kwa mashabiki wa Yanga. Morrison amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha msaada mkubwa sana kwa timu ya Young African. Tunaweza tukasema ni kama tegemeo la Yanga ama wenyeji wa Jangwani. Lakini uongozi wa Yanga rasmi umevunja kambi na kuwaruhusu wachezaji kurudi majumbani ama kurudi nyumbani kwao baada ya serikali kusitisha shughuli zote za michezo, na huku kocha mkuu Mbelgiji Luic akiwapa program za mazoezi wachezaji wote. Na hiyo ikiwa ni siku chache tu tangu serikali ya Tanzania kupitia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kusimamisha michezo yote kwa muda wa siku takriban 30 ili kuweza kupisha mlipuko wa virusi vya corona. Lakini timu ya Yanga ilitarajiwa kuendelea na programu yake ya mazoezi jana Alhamisi, lakini hilo halikufanyika. Kati ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi cha Yanga ni Bernard Morrison ambaye amekuwa kipenzi cha Wanajangwani baada ya kufunga bao la kipekee lililowapa ushindi dhidi ya Simba Sport Club Machi 8 mwaka 2020 ama mwaka huu. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela, aliweza kuzungumza timu hiyo tangu mapema walichukua hatua jinsi ya kukabiliana na ugonjwa huo kabla serikali haijaweza kutoa tamko. Mwakalebela aliweza kusema kuwa wakati wachezaji wao wakiwa kwenye mapumziko, kocha Eymael alitoa program maalum za mazoezi kwa kila mchezaji kwa ajili ya kujiweka fiti ili ligi itakaporejea uwanjani wawe tayari kwenye mapambano, kusiwe na kisingizio chochote kama mtanange ukianza utakuwa umeanza. Aliongeza kuwa programu hizo za mazoezi watakazofanya kwa muda wa siku takriban 30 watazifanyia gym pamoja na uwanjani kwa kukimbia mbio fupi na ndefu kwa wakati tofauti tofauti. Lengo ni kuona watakaporejea uwanjani wanarejea na kasi waliokuwa nayo hapo awali. Na aliendelea kwa kuzungumza kwamba mara kadhaa tumekuwa tukiona ligi ikisimama, wachezaji wengi wanaboteka na kusahau kufanya mazoezi na kujikuta uzito unaweza kuongezeka na kushindwa kufanya vizuri wanaporejea uwanjani. Kocha ameliona hilo na kuchukua maamuzi ya kuvunja kambi na kuwaruhusu wachezaji kurudi majumbani kwao ili kupisha tishio la corona, na mara serikali itakaporuhusu ligi kuendelea, basi haraka wachezaji wote wataingia kambini. Kambi tumeivunja kwa muda wa siku 30 ambazo serikali ilitoa tamko la kusimamisha michezo yote ili kukwepa ugonjwa huo na maambukizi ya njia ya hewa ambayo yanaambukizwa na virusi aina ya corona. Na hiyo ni moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo kwa siku ya leo kuhusiana na kuvunjwa ama kufungwa kwa kambi ya Yanga ambao walikuwa wamejipanga vizuri kuanza mazoezi ili kujiandaa na mitanange ambapo ligi itaweza kurejea. Shukrani sana, na hii ni Simulizi na Maajabu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa katika habari za kimichezo na burudani.